Nishukuru sana chama changu kwa sababu michakato aliyoipitia. Nimshukuru pia mwenyekiti wetu Rais John Pombe Magufuli kwa kuona kijana ambaye anatosha kuiongoza Ulanga kwa miaka 5 ijayo. Kwa sababu tukiacha wajumbe walifanya yao, lakini chama kilikuwa na michakato yao, lakini rais akasema huyu anatosha. CCM oye! Magufuli safi! Madiwani wetu mnaniahidi tarehe 28 ni hivi tu. Za Mapinduzi. Sawa, nashukuru sana jamani. Mimi najua changamoto nyingi kwa sababu mimi ni mwana Ulanga mwenzenu, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimeyaishi maisha yenu. Kwa hiyo najua matatizo ya Ulanga. Hahitaji mtu yoyote kuja kunisimulia matatizo ya Ulanga. Yote yanajulikana. Si ndio? Tunachotakiwa ni kwenda kufanya kwa vitendo. Kwanza nishukuru chama changu kabisa kwa kuweka barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Mahenge katika kiwango cha lami kabisa. Si ndio? CCM oye! Ni ahadi wametoa Chama cha Mapinduzi, na mimi ni mwanachama wa Chama Mapinduzi na pia ni mbunge wa jimbo hili. Nina haki ya kwenda kuzungumza nao, hata tukifikia tugombane, tuhakikishe barabara inafika Ulanga. Ukiacha barabara hiyo, pia tuna changamoto ya barabara zetu zinazokuja vijiji kuingia Ruaha, kwenda Mwaya, Ketaketa, Mbuga. Tukiacha barabara zetu, kuna tatizo la afya
Sana, dawa hamna baba.
kwenye tarafa ya Ruaha, hasa kata hii hatuna zahanati ya serikali, si ndio? Lakini kwa taarifa nilizonazo patajengwa kituo cha afya hapa, na mimi niwahakikishie nitaenda kufuatilia kuhakikisha tunapata kituo cha afya na wahudumu watakuwa ya kutosha. Lakini tukiacha hiyo, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo nyinyi mnateseka sana, ambazo nazijua. CCM oye! Dawa zinaletwa lakini haziwafikii, si ndio? Zinapotelea hapa katikati. Rais wetu anatupenda sana, hawezi kuja kukosa kutuletea dawa, hawezi kutuletea lami ashindwe kuleta dawa. Dawa zinakuja lakini zinapotea, si ndio? Nitabanana nao kwa sababu mimi ni kijana, nitabanana nao. Mnakatishwa bima, mnakata bima, lakini huduma hampati. Tutaulizana hela zetu wanachukua wanazipeleka wapi? Kwanza tuhakikishe kituo cha afya kinapatikana. Tunatakiwa serikali watuletee kituo cha afya na kiwe na huduma za kutosha. Mimi ni waahidi nitaenda kusimamia hayo. CCM oye! Jambo la tatu, nitaenda kusimamia swala la umeme. Swala la umeme limebaki ufuatiliaji tu. Umeshafika kwenye vijiji 48 kati ya vijiji 59. Vimebaki vijiji 11 kupata umeme. Kwanza niwahakikishie ifikapo mwaka 2021 mwishoni vijiji hivi vyote vitakuwa vimepata umeme. Nimeletewa hiyo kesi, kuna vitongoji havijafika umeme. Hilo ndo swala la kuanza kufuatilia, lakini serikali ilani yake imesema itapeleka kila kijiji umeme, na wilaya yetu imebakiza vijiji 11 kupata umeme. Vitongoji, hilo nitaenda kulisimamia kuhakikisha kwenye vitongoji vyetu vinapata pia umeme. CCM oye! Magufuli baba lao jamani. Na katika mtu ambaye amenishawishi mimi kuingia kwenye siasa ni Mheshimiwa Magufuli katika miaka hii 5. Amefanya kazi kubwa na ataendelea kufanya kazi kubwa, ingawa tukimuongezea miaka 5. Hatuna cha kumlipa yeye zaidi ya kumchagua kwa kura za kishindo, si ndio? CCM oye! Narudi kwenye swala la michezo. Michezo yote, sio mpira wa miguu tu, michezo yote. Vifaa vitakuja hapa, mshindwe nini kucheza mpira?
Sasa
Mnashindwa hata nyavu wazee.
Tutaleta hivyo vitu, tutaleta kwa uwezo wetu kabisa, yani hatuna haja kwenda kuomba vitu vidogo vidogo kwa rais kabisa. Tatizo la maji linaeleweka jamani, nimewaambia maisha yetu tunayajua kwa 100%. Kuna sehemu wanapata maji, kuna sehemu hawapati, lakini maji yanayopatikana nafikiri labda ni 50%, 50% haipatikani. Katika maeneo ambayo hayana visima, hayana maji ya bomba, tutatafuta suluhisho hata kwa nguvu zetu wenyewe kuhakikisha wanakijiji wanapata visima vya kuwawezesha ili kutafuta miradi mikubwa ili wanawake zetu, wa mama wetu, bibi zetu wapate maji ya bomba. Ukifika unafanya hivi, maji yanatoka, unaenda nyumbani. Ikiwezekana pia yapite kila nyumba. CCM oye! Ulanga safi! Ajira kwa vijana. Kuna mipango endelevu. Yaani nyinyi sinajua mimi mchimbaji, lakini mradi unaokuja kufanyika wa Uno, Ipango na Mdindo utakuwa ni mkubwa sana. Bado majadiliano yanaendelea na serikali kuhakikisha ile miradi inaanza, miradi ambayo itaajiri watu wengi sana. Awamu iliyopita walijitahidi kadri walivyoweza, mbunge wetu aliyopita, lakini hakufanikiwa. Lakini mimi nitaanzia pale alipoishia kuhakikisha ile miradi inafanikiwa ili vijana wetu waweze kupata ajira. Ajira zitakuwa nyingi sana. CCM oye! Sawa. Wengine wakichaguliwa wanaenda likizo. Mimi sitaenda likizo. Ili kuhakikishia hilo, kila tarafa nitaweka ofisi ya mbunge. CCM oye! Ili kuhakikisha mnawasiliana na mbunge wenu pale mnapomhitaji, kila tarafa kutakuwa na ofisi ya mbunge, na ofisi ya mbunge ya wilaya haitafungwa. Sawa? Na mimi nitarudi kuja kuzungumza na nyinyi hapa mara kwa mara. Nilikotoka wote nimewaahidi kwamba kwa uwezo wangu mwenyewe nitawaletea trekta. Sawa? Kutakuwa na utaratibu maalum kwa mtu ambaye anataka kulima, ana heka 2, anataka kulima heka 10 na hana pesa. Tutaweka utaratibu, huyo mtu atalima, baada ya kuvuna mazao yake atakuja kutulipa zile hela alizotakiwa kulipia heka 10. Mko tayari? Nimewaahidi nini? Kwa uwezo wangu, sio serikali. Mtaleta trekta, mtaleta vile mahitaji ambayo mnataka kwa ajili ya kulima karanga na kulima maharagwe. Nimeona kuna bonde hili kubwa hapa, kila siku huwa linaniuma kweli kweli, linaanzia Kituti linafika Ruaha mpaka Kilombero, halitumiki ipasavyo. Tarehe 28 kura kwa nani?
CCM oye! Kina mama juu! Kina mama wa CCM hoye! Kina mama uko? Asante sana. Hapa mbele yenu nimesimama na mheshimiwa. Mimi nasema nasubiri kuapishwa. Uongo uongo? Basi mbele yenu hapa ni Mr. Salim Alaudin Hasham. Wengi mmezoea kumuita Almasi, jina la kutafutia ugali, lakini siku ya kupiga kula mtakuta Salim Alaudin Hasham. Nawahakikishia kina mama, wadogo zangu, kaka zangu wote wa Ruaha, aliye mbele yenu ni mtu sahihi kwenu, lakini shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, nitakuwa naye sambamba. Kwa umati huu sitotaka kabisa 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 awaangushe, na wahakikishia wanaruaha sambamba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda. Asanteni.
CCM oye! Mumpige nira hii.